Ya chumba hiki ambacho unakiona hapa ndicho chumba ambacho analala rais wa Marekani. Kipo ndani ya jengo hili la katikati kwenye haya majengo yanayoitwa White House, White House Complex. Tukumbuke hapa White House kuna majengo matatu, kuna West Wing, kuna East Wing na kuna Executive Residence. Sasa hili jengo hapa katikati linaitwa Executive Residence na ndio linajulikana zaidi duniani. Mtu akitaja White House haraka anakuwa na picha ya hili jengo. Hapa sasa ndipo yalipo makazi ya rais na hapa ndipo panaitwa nyumbani kwa rais wa Marekani. Mahali hapa rais anaishi na First Family. Tukisema First Family, yani familia ya kwanza, tunamaanisha ni ile familia ya rais kwa maana ya mke wake na watoto wake na wakati mwingine ndugu wa karibu kama wazazi pamoja na wajukuu wa rais. Hapa ndipo ambapo rais analala katika jengo hili ambalo limegawanyika katika ghorofa nne. Kuna ground floor, kuna state floor, the second floor na the third floor. Tukiachana na hili jengo la Executive Residence, haraka ni kupeleke kwenye jengo la West Wing. Yes, jengo hili ndio lina ofisi za rais wa Marekani. Limegawanyika katika maeneo yafuatayo. Kwanza kuna Oval Office, the Cabinet Room, the Situation Room na Roosevelt Room. Sasa ngoja tukupeleke huku ndani ya hii Oval Office. Hapa ndio Oval Office, ndio ofisi rasmi ya rais wa Marekani. Hapa ndio mahali pa kazi pa rais wa Marekani. Alafu tukitoka hapa kuna hiki chumba kinachoitwa Cabinet Room. Hiki ni chumba cha mikutano pale ambapo rais anapotaka kuongea na maafisa wake na washauri wake. Oh yes, kuna chumba kingine kinaitwa Roosevelt Room, nacho pia ni chumba cha mikutano hapa West Wing, ambapo pia hii ni sehemu pia ya kazi. Rais mara nyingi anakuwa pia kwenye hiki chumba kwa muda mrefu akifanya shughuli zake, na pia chumba hiki pia kipo karibu na hii Oval Office tuliotoka kuiona. Hebu tuende kwenye The Situation Room. The Situation Room, jina rasmi la hiki chumba kinaitwa John F. Kennedy Conference Room. Hiki ni chumba maalum sana kwa ajili ya masuala ya usalama na intelijensia. Chumba hiki kinakuwa na staff wa Baraza la Usalama wa Taifa na washauri wa rais wa masuala ya usalama, akiwemo National Security Advisor, yaani mshauri wa masuala ya usalama wa taifa. Kunakuwa pia na katibu mkuu kiongozi, ofisi zake ziko hapo, lakini pia kuna ofisi za Homeland Security Advisor. Chumba hiki kipo bize sana kikiwa na maafisa wa usalama wanaofuatilia kwa karibu usalama wa ndani ya taifa la Marekani na nje ya Marekani. Ni chumba ambacho kimewekewa mitambo yenye usalama wa hali ya juu sana kwa ajili ya kumwezesha rais kuwasiliana na majeshi ya Marekani ambayo yapo maeneo yote duniani, maeneo mbalimbali duniani. Hapa West Wing ndio kuna ofisi za makamu wa rais wa Marekani, hilo tusisahau. Lakini pia kuna ofisi za mkuu wa watumishi wa Ikulu, lakini pia kuna ofisi za mshauri wa rais. Nikisema mshauri wa rais namaanisha kansela, ikiwa na maana ya yule mshauri au yule mtu ambaye anamweka rais sawa kisaikolojia. Hii ni tofauti na advisor. Oh yes. Lakini pia hapa West Wing kuna ofisi za msemaji wa Ikulu. Hebu tumalizie kwa kuona kule East Wing ni lile jengo la mashariki ambalo ni jengo la ghorofa mbili, ambapo sasa hapa ndio kuna ofisi za mke wa rais, First Lady, na staff wake pamoja na maafisa wengine kama White House Social Secretary, watu wa picha yani graphics, calligraphy pamoja na correspondence staff. Rgs TV na mimi ni Raphael Mtui. Tafadhali bonyeza neno subscribe.